Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa naongeza kwenye lile swali la aliloliuliza mwenzangu Zembwela kwenye tuhuma ambazo zinakuwa zinarushwa sana kwako zinazohusiana na masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Msingi of course wa swali langu la nyongeza ni kwamba ambalo linatokana na majibu yako kwamba inawezekana wabaya wako wa kisiasa ni vitu ambavyo wanavitengeneza kwa sababu maalum. Na kwa uelewa wangu wa haraka ni kwamba taarifa yoyote ambavyo huwa inaanza kutoka, inawezekana ikaanza na katika mazingira ama setup ambayo sio rasmi kwa maana ya watu kusema. Lakini kuna wakati ambapo taarifa inapokwenda kutolewa na mamlaka fulani ambayo ni rasmi na ina heshima, hapo hiyo taarifa inaanza kubebwa kwa namna ya tofauti. Nakumbuka serikali ya Marekani kupitia ubalozi wake wa Tanzania walikufungia ama kukubani kuingia nchini Marekani. Na sababu ambayo ilitajwa wakati ule, kama sikosei, na waziri ambaye anashughulikia masuala ya nje wa Marekani ni kwamba umekuwa ukihusika kwenye ukiukaji wa haki za binadamu nchini Tanzania. Nadhani inawezekana ama uoni kama inawezekana huo ndio msingi wa watu kuendelea kukuhusisha na masuala haya ambayo yanahusisha ukiukwaji wa haki za binadamu?
Kwanza fahamu mtoa haki namba moja ni Mungu. La pili, umeleta hoja moja muhimu sana hapa. Yaani umeleta hoja moja muhimu sana. Nafikiri Zembwela hapo utanivumilia nipate muda kidogo. Umeleta hoja moja muhimu sana. Hivi kipindi hicho wakati wa Marekani wanasema hivyo, Watanzania walikuwa hawaelewi kwa nini wanasema vile. Kabla sijasimama kupinga ushoga na usagaji, nilishawahi kutamkwa hivyo. Kwa sababu kama ushoga na usagaji ni haki za binadamu, mimi Makonda ni wa kwanza kuzivunja. I have to be clear. By that time wakati napigania nilikuwa sina mtoto. Lakini moyoni mwangu nilisema nimepewa jukumu la kulinda wananchi na kusimama kama kiongozi wao. Piga mahesabu, unamsomesha mtoto wako kwa gharama kubwa. Unamwacha anaenda shule, wewe unarudi nyumbani au unaenda ofisini kupambana kutafuta pesa. Alafu baada ya miaka 15, 20 anakuja mtoto wako wa kiume anakutambulishia mchumba wake mwanaume mwenzake. Huko ndiko walikotaka twende. Mimi siwezi kukubali. Yaani ikifika mahala nikae kulea familia yangu, mimi niko tayari kwa hilo. Lakini siko tayari kuona wanaume wa Tanzania wanaolewa na wanaume wenzao katika eneo nililopewa kuongoza, alafu nikabaki niseme unajua hapa, unajua tunafuata taratibu, tunaogopa. Na ndio maana viongozi wengi wanaogopa kukemea kwa sababu wanahisi Marekani ni mbinguni. Yaani wao wanahisi kwenda Marekani ndio wameenda wapi? Biblia inasema itakufaa nini kama ukipata ulimwengu wote huu alafu ukakosa ufalme wa Mungu? Na hiyo hoja nimemsikia hata kakaangu. Ndio maana nasema kwamba ile kidogo kichwani hajakasa. Nimemsikia kakaangu anaitumia. Yaani huyu hata Marekani haki za binadamu. Haki ipi brother ya kumgeuza mwanaume mwenzako? Hiyo ndio haki unayopigania kweli? Na ndio maana mimi miongoni mwa watu ambao nilikuwa nafanya maombi pia, nilipokuwa naangalia uchaguzi wa Marekani unavyoendelea, nikasema Mungu, hebu saidia. Sasa ona wenzetu walikofikia, walifikia mpaka habari ya haki ya kutoa mimba, haki ya watoto wanaenda shule. Yaani kama hivi mtoto wako ameenda shule, afu yeye shuleni anakutana na mtu ambaye wewe unalipa ada, afu yule mtu anamfundisha yule mtoto wako kukubali kuolewa na mwanaume mwenzake. Watoto wanaenda shule, kule shule wanaambiwa kataa. Yaani kama hivi sisi eti tunakwambia sasa hivi wewe you are grown up, you know? You can decide, you can choose your gender. Hivi ni kama Mariam vile. We will not entertain crazy things to happen in our country. Haiwezekani hata siku moja. Na ndio maana sikiliza bana. Kuna wakati kiongozi lazima waamue kwa maslahi mapana no matter what. Kwa mimi kwangu mimi na Watanzania wanaitumia naona hata kwenye mitandao, huyu ndo hata wa Marekani. Sikiliza bana. Sikiliza. Wa Marekani juzi wameonyesha wamechagua chaguo linalopinga kila ambacho sisi tulikipinga miaka 7 zaidi iliyopita. Kwa ni jambo ambalo linatumika tu, na Kama watu wanakutafuta, point yako ya mwisho Siza, kama watu wanakutafuta unafikiri, unajua mnasema kwamba unajua sasa hapa kuna mamlaka kamili zimetoa zamani, kwa mamlaka kamili zinaanzia wapi? Si kwa Luma ziko. Ule urafiki habari na kwenda na kwenda, mwisho wa siku anasema mimi nitatumia nafasi yangu. Anatumia nafasi yake kutoa tamko, inaonekana. Blaza, mimi ndio mtetezi wa haki za binadamu katika mkoa huu wa Arusha, katika maisha yangu na katika uongozi wangu. Na ndio maana hakuna mtu anayekuja pale anaumia. Nyinyi wenyewe Klaus mashahidi, mnamfahamu Manguruwe. Sasa hivi ana kesi mahakamani. Kwenye mkutano wetu hapa wa haki, si alikuja? Last alikuwepo. Amelalamikiwa kawanyang'anya na kuwatapeli wafanyabiashara wa Arusha kwa mlengo wa kwamba yeye ana mashamba ya vanila, watu wanampa pesa, anazichukua zile pesa, anahonga watu, anamwandika vizuri, anawalipa posho watu wa kumtetea kwenye mitandao, lakini kwa jasho la wananchi. Mimi nilimbana hapa akalipa hela za wale wananchi waliokuja kulalamika. Nilikuwa natetea haki zao. Kuna mtu mmoja hapa, kuna mtu mmoja nilisikia hata tamko jingine la haki za nini, akasema mambo mengine tutakutana mbinguni. Unajua kuna zingine zikatia rufaa mbinguni kule. Au sio shehe? Zingine unazipeleka kule kwanza. Unagongea kule, zikirudi huku ni maelekezo. Kuna mtu mmoja hapa alikuja pale ofisini kwetu, last namkumbuka yule. Na kwenye story za wale watu wa haki walikuwepo. Mtu yule kakopa mkopo wa milioni 3. Kama sijasahau figure. Kakopa mkopo wa milioni 3 na anarejesha. Jamaa kaenda kwenye ile sakosi, kaangalia watu waliokopa, yeye ni broker. Kaangalia watu waliokopa, akaona jina lake. Akagundua jamaa ameweka rahani nyumba ina thamani ya milioni 50. Kachukua kaja kapiga nyumba mnada ya thamani ya milioni 50, wakati bado yule mtu hajadefault mkopo. Bado anaendelea kulipa nini? Mkopo. Hivi huyo mtu unamuonaje? Kabla sijawaambia, naambia polisi yuko wapi huyo mtu, kamata, wasema mzee sio tuambie tumeshakamata tuko naye. Lakini watu wakaiframe, ikatengenezwa amekiuka haki. Kuna mtu kama hii haki ya huyu mtu aliyeuziwa nyumba yake ya shilingi milioni 50 kwa deni la milioni 3, tena bado analipa. Nilipokuja kukaa kuchunguza watu wa SACCOS yenyewe wakaja wakasema hawakumpa mamlaka na hawajawahi kumwandikia barua yoyote ya kwenda kuuza hiyo nyumba. Alipoenda polisi pale kwa RPC akajikuta yule mtu amefika tu siku ya kwanza. Wananchi walivyojaa wakajua kwamba yuko pale. Wameenda pale watu 11 wana kesi mpya za kutapeliwa na yule mtu. Anatumia mgongo wa broker, anaenda kupiga bei mali za watu, na kwa sababu ni wanyonge hawana pa kukimbilia, jamaa anatamba. Utashindwaje kusimama imara kutetea haki ya huyu mtu? Kwa ukisikia maneno jua tu kwamba ndani yake wengine pia wakimsema Makonda inasaidia kuonyesha presence yao. Tusiwanyime hiyo fursa pia. Zembwela, karibu.
Sasa Karibu, karibu hivyo.
Nina swali la nyongeza. Sasa hapo hapo kwenye haki za binadamu, ndio Makonda, uliwahi kuitishwa mbele ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora chini ya Jaji mstaafu Matthew Mwaimu na ukakiuka. Hii ni kusema upo juu ya sheria.
Sijajua kama nilikiuka, sijajua kama niliitwa.
Hukuitika.
Kwa maelezo Sasa ndio nasema kuna utaratibu wetu.
Ulikaidi kwenda.
RC huwezi kumuita tu kama, unajua shida yangu ni moja, najua nafasi yangu. Shida kubwa nilionayo mimi ni kwamba najua position yangu. Kwa hiyo nafasi yangu huwezi tu kusema nimekuja hapa na mwagiza fulani aondoke. Na mimi hata nikitaka kutoka kwenye huu mkoa nina procedure. Siondoki tu, lazima nimtafute bosi wangu Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri, kuna 1 2 3. Na yeye lazima ajiridhishe na apige, kwa sababu fahamu pia Mchengerwa ni naibu waziri. Sisi kama unaelewa. Waziri kamili wa TAMISEMI ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So we have the procedure. Na RC sio mtu mdogo wa kusema unaweza alafu ajenda yenyewe umeenda mpaka sehemu husika umepata majibu. Sasa unamtafuta RC afanye nini? Hata ukichukua ile clip ukasikiliza kwamba kumbe alishatiwa ndani kabla ya hata taratibu zingine na ana kesi mahakamani. Ni vitu ambavyo ni rahisi tu kusema, anasema kwamba Makonda tukimjadili tunaweza kutengeneza mazingira mazuri, lakini I can tell you kwenye kupigania haki za wananchi wanyonge unahitaji kumtanguliza Mungu na uwe kweli umeamua. Vinginevyo utabaki as business as usual, unaenda ofisini kwa sababu kila utakapogusa kuna watu wenye interest. Wewe waza aliyeuziwa nyumba za milioni 50, nyumba yake ya milioni 50, aende kwa nani kama sio kwa serikali?
Kama mimi wa serikali natishwa hivyo, yeye vitisho vyake viko wapi? Haki yake kwa wapi? Akimbilie kwa nani? Kwa sababu unaangalia tu unaitiwa kwa jambo gani hili. Majibu yakoje? Yako hivi. Acha endelee. Sema twende.
Asante. Wakati utafika Charles utaniambia kama watu wa kimtandao wako tayari. Sisi tunaendelea na wewe. Niwakumbushe tu kwa wale wote ambao wana mashaka, tonge la mwisho ndio linaokomba mboga.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.